Kwa sababu hili duka unauza nguo, unauza nini, lakini leo mfikirieni daktari anayetibu ndugu zetu Ocean Road, anayetibu Muhimbili, anayetibu kwenye naye akigoma kama wewe, kipi kina athari za haraka? Appendix inabidi ifanyiwe operation muda huu na kuuza begi, kipi kina athari za haraka? Kipi kina athari za haraka? Ndio maana nasema hii biashara nguo haina shida, tutavaa hizi hizi kwanza baada ya muda, ila anachosema fungueni maduka. Mimi kwanza sijaibadilisha nguo, navaa hizi hizi. Wewe fungua duka lako, ukiuza poa, lakini mambo ya mkwala mkwala hii, wewe unajua mimi serikali, achana mkwala wewe. Mimi nikikupiga mkwala utahama hapa. Walipigwa kina Manchi sembuse wewe. Walipigwa watu wakakimbia nchi sembuse mfanya biashara kawaida. Tukubaliane kwa pamoja tufanye biashara. Mmenielewa ndugu zangu? Wewe bado sana kwenye biashara, jiweke vizuri. Hii mambo madogo madogo haya waachie wenyewe. Kuna watu wameshiba, mtu amefunga duka leo yuko China anapakia mizigo. Wewe mwenzangu leo unasubiri uchukue uuze, uchukue uuze. Sasa usipouza utakula kitu gani? Tunakaa mikwala tu. Hicho nilichokisema, fungueni maduka. Wanasema machinga waondoke kwa sababu nyewe mnawazuia wateja wao. Ndio malalamiko yao. Shida sio wa China. Jamani, sasa mniruhusu niondoke jamani, uongo.
Halo, halo, halo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nadhani sisi wote ni wananchi na tumekaa Tanzania, Dar es Salaam hii kutumikia nchi yetu na kuweza kujali maslahi ya maslahi yetu. Hakuna mtu ambaye Nadhani mkuu wa mkoa unanielewa vizuri. Sisi hakuna mtu aliyosafiri kwenda China wala Korea wala Uganda. Sisi tunachukua biashara kupitia kwa wao.
Ongeza nguvu kidogo.
Leo wanavyotengeneza uadui kati yetu sisi wa machinga na wao, wanategemea hizo biashara watawauzia nani? Na mkuu wa mkoa nakuomba ndani ya serikali yako Mama Samia, ukikubali kuondoa sisi wa machinga kwa biashara ndogo ndogo ndani ya nchi, amani haitapatikana kwa sababu na ni sahihi, kwa sababu haiwezekani leo watengeneze vita, sisi hata shilingi 200 kula familia yetu hakuna.
Na mimi sikubali, kwani sijielewi.
Mimi leo naenda kupata biashara nije hapa nipate 200. Leo wao wataki mimi niondoke niende wapi?
Na hivi vitu mnanunua kwao.
Tunanunua kwao. Hilo sikubali, mkuu wa mkoa, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Hilo swala haliwezekani. Na naomba lingine, tunao ulinzi wetu hapa Waso, wapo pamoja na sisi, wanashirikiana na sisi, mshikamano uwepo kwa pamoja kwa wote, uonevu usiwepo. Wao wana pesa, sisi hatuna pesa bwana.
Na lazima tukae kwa pamoja tujue wanataka nini.
Ni sahihi, sio kuleta migomo na mda kusema sio wengine tutumie. Na kuomba mkuu wa mkoa kwa hilo. Asante sana,
Kwa hilo nawathibitishia, endeleeni na biashara.
asante sana mkuu wa mkoa.
Endeleeni na biashara.
Sasa wewe si uje hapa chini uongee.
Ni kweli, anasemaje? Sikilizeni, sikilizeni. Mnasikia eh? Mwenzetu anasema waliogoma ni wafanyabiashara, si ndio? Machinga ni mfanyabiashara, sio mfanyabiashara?
Au nikurushie?
Tutakuwa kule.
Shuka.
Hatuwezi kutoboa, hao walikuwa hoji tu, hawezi kupata maoni ya kila mtu sasa hivi.
Shuka. Haya, sikiliza sasa. Haya, uliza, eh? Jamani, hebu tumsikilize kidogo. Aliyemtisha mwenzie ni yupi kati aliyefunga duka au mimi? Aliyemtisha mwenzie ni yupi? Ni aliyefunga duka au mimi? Eh? Wewe duka lako umefunga, umefungua? Au fungue? Ndio maana nimesema wewe baki umefunga. Wewe uliye, nisikilize kwanza, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kwanza. Sasa sikiliza sasa. Sikiliza. Jamani, si mnaziona akili hizi? Simuona akili hizi? Umeona bei? Umeona bei? Jamani, mmemsikiliza mjamsikiliza? Mmemsikiliza eh? Alichokieleza, si ndio? Yaani sasa hizo ndio brain tulizonazo. Lazima msikilizane, tuende kwa hoja kwa hoja kwa jamani, hoja kwa hoja kwa hoja. Aliyefunga mimi sikwambii ufungue, ila nakuthibitishia nitakulinda ukiwa umefunga hivyo hivyo. Na wewe unayefungua biashara fungua. Yule akikutishia mimi nitamlima hapa hapa. Mmenielewa eh? Jamani, mmenielewa? Haya, fanyeni biashara. Anayefunga biashara aendelee, anayefungua biashara afungue. Ehe. Uliza, uliza, uliza bwana. Nataka kila mmoja aulize.
Kwa jina naitwa Joseph. Mimi nani swali langu kwa mkuu wa mkoa. Wewe umekuwa sio mwanasiasa wa kwanza au mkuu wa mkoa wa kwanza kuja kusema kwamba shida kubwa ya Kariakoo, shida kubwa ya mgomo, kuna wanasiasa nyuma yake. Sasa ningependa utuweke wazi wanasiasa wake hao wanaoita mgomo. Ila sisi tuwatambue bana, ni wanasiasa gani hao wanaita wale ambao wako nyuma huu mgomo. Na kama alikuja makala akasema kuna wanasiasa wako nyuma yake.
Asante sana.
Kuja tena kuna mkoa kuna wanasiasa nyuma huu mgomo. Sasa solution ni maana wanasiasa wapo miaka yote.
Solution ya haraka, piga biashara, fanya biashara yako. Hiyo ndio solution, piga biashara. Usifunge duka lako, fungua duka lako, piga biashara yako. Hiyo ndio solution. Kamwe usidanganywe na mtu mwingine yoyote, fanya biashara zako. Ila ukikuta mambo yanakuelemea, kila mmoja na faili lake TRA. Njoo taratibu, tutatatua tatizo lako.
Sawa, ila mimi ningeomba mkikaa nao wanasiasa, maana miaka yote toka vyama vya upinzani vikia hapa hamjai kuelewana. Hata unaposema kila
Tumepokea wazo, tumepokea wazo. Tumepokea wazo lako. Sawa sawa? Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na iendelee kazi, sawa sawa? Haya, mniruhusu sasa niende mahali pengine nikatoe elimu tena. Sawa sawa eh? Haya, twendeni jamani, twendeni jamani.